Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Zaituni. Kama tunakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Zaituni alikuwa yuko na yule mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Samuel. Walikutana na mwisho wa siku wakaamua kwenda kulala. Hii ni baada ya maongezi ya muda mrefu. Zaituni alieleza kila kitu kwa Bwana Samuel na mwisho wa siku Bwana Samuel akakubali kabisa kuwa na Zaituni na hata kuamrisha nyumba yake moja akakae Zaituni. Usiku huo walikuwa wameamua kulala wote hotelini, lakini kama tunavyomjua Zaituni, yeye muda wote anahitaji kukunywa tu. Kutokana na vitimbi vya hapa na pale alivyomfanyia Bwana Samuel, mwisho wa siku Bwana Samuel akajikuta anafanya yale ambayo Zaituni anataka kuyafanya. Twende pamoja tukapate kufahamu mwendelezo wa Zaituni. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, ni vizuri ukasubscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia kupata taarifa pale tu simulizi zetu zinapotoka. Lakini kwa wewe ambaye tayari umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, tuendelee kufurahia. Msimuliaji wako, kumbuka, naitwa Karen Steve. Twende pamoja kwenye mwendelezo. Zaituni na Bwana Samuel walipendana na kweli mpaka muda huo Bwana Samuel alikuwa ameshampeleka kwenye ile nyumba ambayo alimwahidi Zaituni kukaa. Maisha yao yalikuwa mazuri, walipendana. Kama unavyojua tena, penzi likiwa jipya linakuwa liko bulbul. Lakini vile vile Zaituni aliweza kumteka Bwana Samuel kwa maana mtoto wa Kitanga alikuwa anajua namna ya kumdhibiti mwanaume na kumweka katika nafasi yake na kumhakikisha anafanya kile ambacho yeye anakihitaji akifanye. Upande wa pili, mke wake na Bwana Samuel kidogo mapenzi yalipungua. Yaani Bwana Samuel aliloea sana kwa Zaituni, na hapo alikuwa tayari ameshaacha kabisa kufanya kazi Uganda na yuko Tanzania moja kwa moja. Mara nyingi alikuwa anashinda kwa Zaituni kwa kisingizio kwamba kazi zimekuwa nyingi na zimembana. Mke wake aliamini, lakini kama tunavyojua utuzi madawa, alianza kuhisi kama mume wake huenda kuna sehemu amepata mtu, lakini hakuwa na uhakika. Maisha yaliendelea na hatimaye Jason alirudi likizo kutoka shule kuja nyumbani. Alishangaa baada ya kumkuta Zaituni hayupo. Alijaribu kumuuliza mama yake, lakini mama yake alikuwa hampi majibu ya kuridhisha. Zaidi tu pale alipokuwa anamuuliza, jibu lilikuwa moja, nimemfukuza. Jason alikuwa anajaribu kuhoji sana, na hata siku moja wakiwa mezani anapata chakula, Jason pamoja na mama yake ilibidi amuulize tena kwa mara nyingine, kwa maana majibu alikuwa anapewa na mama yake hakuridhia nayo. Hivi mama, samahani lakini kama nakukosea heshima kwa haya maswali ninayokuuliza. Unajua toka nirudi mara nyingi nakuwa namuulizia Zaituni, haunipi majibu ya kuridhisha. Mama, kama unavyojua mimi ni mtoto wa kiume na wewe uko hapa. Baba kama unavyojua hakai sana, ni kwa sababu ya kazi zake jinsi alivyobanwa. Amehamia Tanzania lakini kama vile bado tuko Uganda. Anakuja nyumbani wakati mwingine mara moja, na hata mimi nakuwa simuoni kwa maana anakuja usiku na kuondoka asubuhi ambapo nakuwa bado sijaamka. Sasa mama, humu ndani kama unavyojua kuna bustani, kuna kuosha magari, kuna bado kazi za ndani. Na wewe kama unavyojijua pia ni mwalimu ambaye uko busy. Mimi nawezaje kufanya mambo peke yangu? Alafu pia kama unavyojua mama, kikweli mimi nachoka sana. Napokuwa likizo ndo muda wangu wa kupumzika, kwa maana shuleni muda wote ni kusoma. Muda wa kupumzika ni mchache sana. Kwa hiyo likizo ndio nafasi yangu ya mimi kupumzika. Sijui hapo mama ulifikiria nini kumfukuza Zaituni? Kwanza hebu tuende taratibu. Zaituni alikosea kosa gani mpaka ambalo umeshindwa kumsamehe na kuamua kumfukuza? Jason mwanangu, naona umekuwa sasa, umekuwa mbaba mkubwa kiasi kwamba hadi unaanza kunioji maswali. Sawa. Labda nikwambie tu, Zaituni hakuwa binti mzuri. Hata mimi nilimpenda na sikutamani aondoke, kwa maana kiukweli alikuwa anatusaidia. Siwezi kulikataa kwenye hilo, lakini siwezi kuruhusu kukaa na binti ambaye tabia zake haziridhishi. Kuna kesho na kesho kutwa atapata matatizo au ataleta matatizo, alafu mimi ndo nitaonekana mzembe kwa maana sikuwa makini. Kama unaongelea kuhusu masuala ya kazi, tayari nimeshafanya mpango. Kuna binti ambaye nimemwagiza kutoka kijijini, atakuja. Naamini tutakuwa binti mzuri na atatusaidia kazi. Na hilo swala lako la kusema kwamba unachoka, una nini una nini, huyo binti akishafika tu utapata muda mzuri wa kupumzika. Naamini nimejibu maswali yako vizuri. Una lingine mwanangu? Sawa mama, nimekuelewa, lakini bado hujaniambia Zaituni alifanya kosa gani? Zaituni hakuwa na tabia nzuri. Niishie kwa kusema hivyo tu, na naomba unielewe. Jason, muda wa kula sitaki maongezi. Kama utakuwa na jambo lingine, basi subiri tumalize kula afu ndo tutaongea.
Kauli ile ilikuwa imembana kabisa Jason, hakuweza kuuliza tena swali lingine. Na kweli baada ya kumaliza kula, mama yule alitoa vyombo na kupeleka jikoni. Jason hakuona haja kuendelea kukaa sebuleni kuzungumza chochote na mama yake. Aliamua kwenda chumbani kwake kama ilivyo kawaida yake. Mara nyingi alikuwa anajifungia chumbani kwake, busy na simu au na laptop yake kwa ajili ya kufanya mambo yake. Siku zilienda na hatimaye Jason alimaliza kidato cha sita. Alikuwa yuko nyumbani kwa ajili ya kusubiri matokeo ya kupata nafasi ya kwenda elimu ya juu, yani chuo kikuu. Wakati huo baba Jason naye alikuwa yuko nyumbani. Ilikuwa ni mchana mmoja, majira ya saa 8 wako mezani wanakula chakula. Mama Jason, Jason pamoja na baba Jason wakiwa pale wanakula chakula kwa pamoja. Ghafla simu ya baba Jason iliita. Alipoangalia jina alikuwa amesevu kwa namba za Kirumi, kwa sio rahisi mtu yote kufahamu ile namba ilikuwa ni ya nani. Alipokea simu ile na kuongea maneno mawili tu. Kuna nini? Nakuja. Baada ya pale baba Jason aliamka na kwenda chumbani haraka haraka na kubadilisha nguo, kisha alitoka. Mke wake alijaribu kumkimbilia ili kuweza kumuuliza mume wake nini shida. Mume wangu jamani, baba Jason, hata imekuwaje hata chakula hujala vizuri? Subiri, nimepigiwa simu ya dharura sana. Kuna kazi ya muhimu mno na endapo nikichelewa hata sekunde 5 tu naweza nikakuta nimepoteza mabilioni ya pesa. Fanya hivi, kwa maswali na majibu tutapeana nitakaporudi. Naweza nikachelewa au naweza nisirudi, nategemea na kazi ambayo utakutana nayo huko, lakini jua ni kazi nzito sana. Kwa hili, muwe na siku njema.
Baada ya maneno hayo, baba Jason alipanda gari na moja kwa moja safari ilianza. Alienda moja kwa moja na mwisho wa siku gari yake ilipaki nje ya nyumba ya Zaituni. Aliingia kule. Alivyoingia moja kwa moja alimkuta Zaituni akiwa sebuleni ameshikilia bahasha ya kaki. Alipofika moja kwa moja alimkumbatia. Mpenzi, mbona umechelewa?
Usijali. Yaani unajua tena kama nilivyokuambia mimi nina mke na mtoto. Sasa sijawaambia kuhusu wewe na ndio maana nilikwambia toka mwanzo. Sasa hivi tunaenda kwa siri, lakini pale utakaponizalia tu basi kila kitu kitakuwa wazi. Hapo mke wangu atakuwa na nafasi tena ya kunizuia mimi kuwa na wewe, kama na tayari utakuwa na damu yangu. Japokuwa ni ngumu najua, ila naamini nafanya vyema katika swala la kukutendea haki, si ndivyo?
Sawa, karibu, pole lakini.
Asante. Ulikuwa na shida gani? Kwa maana kiukweli nilikuwa nakula, simu yako imenishtua sana. Ni kama vile ulikuwa unalia. Vipi?
Bana, ulikuwa unakula nini?
Ilikuwa nakula wali, roast ya maini na juisi. Kwani vipi?
Basi usijali, mimi nitakupikia wali, roast ya kuku, alafu nitakupikia na njegere, alafu na juisi ya tende na maziwa. Si unajua juisi ya tende na maziwa inaongeza nini? Kama anataka tufanye kazi kubwa ambayo iko mbele yetu.
Ni huyu mwanamke kwa uchokozi. Hapo tu ndo anapoona nimaliza. Kazi gani tena iko mbele yetu?
Baba, mbona una haraka hivyo? Fanya hivi, tulia kwanza hapa nikuletee maji ya kunywa, utulize munkari. Wakati huo chakula nimeshapika, nilijua kabisa kwamba hiki ambacho nakuja kukwambia lazima ushibe. Kwa hiyo sasa naomba tulia, kunywa maji, alafu naandaa meza. Ukishafika pale ukiwa unakula, wakati unakunywa juisi yako ya tende, ndo nakupa taarifa kwa nini nimekuita haraka haraka.
Kweli umeniteka. Haya sawa, nifanyeje tena mimi? Na uwezo hata kukatalia mtoto wa kitanga.
Basi sawa. Zaituni alienda na kuleta maji ya kunywa. Kweli baada ya pale Mr. Samuel au Baba Jason alikunywa yale maji, kisha alikaribishwa mezani, aliandaliwa chakula. Na kweli Zaituni mbali na kwamba alikuwa ni mtundu kwenye kitanda, lakini pia jiko alikuwa analijua mtoto huyo. Alipoandalia chakula kizuri, mapochopocho hasa ya kwenda, Mr. Samuel au Baba Jason kweli aliloea. Alikula na baada ya pale wakiwa wamekaa wote anakunywa juisi ambayo alikuwa ameandaliwa. Ilibidi avunje ukimya.
Haya, niambie taarifa ambayo umeniambia nikisha kula nikishiba wakati napata juisi ndio unanipatia.
Ngoja kwanza kabla sijakupa hiyo taarifa. Hivi unaniambia tu una mke na mtoto mkubwa wa kiume, lakini hata siku moja hujawahi kuniambia wanakaa wapi na huyo mtoto wa kiume anaitwa nani, hivyo tu.
Sikiliza nikwambie. Kwanza nipe taarifa yako, alafu mia kwangu wala haina uzito, na sio kama nataka uwafahamu kwa majina. Nahitaji siku itokee uwaone kabisa live, kwa maana kwa majina hata nikikwambia anaitwa Ima mfano, utajua ni Ima yupi, kwa maana duniani kote binadamu ni maskini wa majina. Hata uwe na hela kiasi gani huwezi kumiliki jina lako mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nahitaji waone macho kwa macho, yani siku hiyo wakati unakutana nao ndio nakutambulisha, huyu ni mwanangu anaitwa fulani, na huyu ni mke wangu anaitwa fulani, au wewe unaonaje?
Sawa, hamna shida.
Haya, niambie chimama wangu, una kitu gani ambacho kimekufanya unitoe nyumbani mpaka kuja hapa?
Kwa hiyo ina maana mimi kukutoa nyumbani ni tatizo? Naona imeshakuwa kesi.
Ah, mama, yametokea wapi tena haya? Mimi nimeongea tu katika kunogesha story. Basi haya, nisamee mke wangu. Haya, niambie baba, niko hapa na kusikiliza. Ulikuwa unataka kuniambia kitu gani?
Sawa, sasa ni kwamba leo nilikuwa nimeamka vizuri tu asubuhi kama kawaida ninavyoamkaga. Nikasema nifue nguo kwa maana kama unavyojua nguo zilikuwa chafu nyingi na zile ambazo ulikuwa umeziacha juzi nilikuwa sijazifua bado. Sasa nikasafisha vizuri ndani, nikawa nimetoka naenda kufua. Bahati mbaya sijui hata imekuwaje, nikaanza kusikia kizunguzungu kikapelekea nikaanguka.
Pole sana, umeumia? Pole. Sasa inabidi tuende hospitali.
Subiri basi.
Haya, niambie, lakini nakujali kwa sababu umeniambia umeanguka.
Ndo naenda kukupa maelekezo sasa.
Haya, niambie.
Basi kitendo cha mimi kuanguka kiukweli nilishangaa. Nikajaribu kutoka niende pale pharmacy nikachukue dawa kwa ajili ya kutuliza maumivu ya kizunguzungu, lakini kufika pale si unajua yule mwenye pharmacy ni mama mtu mzima eh?
Namjua. Ilikuwaje tena? Amekutukana au?
Hapana mume wangu.
Amekufanyaje?
Sasa ukiwa unanidakia dakia hivyo ujue mimi nitagairi kukwambia.
Basi sitakudakia na kusikiliza mpaka utakapoweka nukta na mimi nitaongea.
Aya, basi naanza upya kukupa maelezo.
Ah, mke wangu.
Kwa sababu umenidakia dakia.
Haya, nakusikiliza.
Basi kama nilivyokuambia, nimeamka asubuhi kama kawaida, nikaanza kufanya usafi ndani, nikamaliza nikatoa nguo ili niweze kufua. Nimetoa nguo nikaanza kusikia kizunguzungu, nikaanguka. Nikajitahidi nikaamka, nikaenda nikachukua hela. Nikasema niende pharmacy kwenye nikachukue dawa. Nikafika mpaka pale yule mama nikamwelezea jinsi ambavyo najisikia. Akanambia sikushauri kumeza dawa, ungeenda kwanza hospitali. Nikamwambia siumwi, niko tu sawa. Akanambia usijali kwa sababu na mimi hapa nina maabara hapa hapa, njoo nikupime. Mimi nikaona sio mbaya. Akanambia nitoe mkojo. Nikatoa mkojo, akanitoa na damu. Mume wangu, majibu yalivyotoka, kumbe ndo sababu ameniambia nisitumie dawa, kwa maana kwa hali nilionayo sitakiwi kumeza dawa ovyo ovyo bila ushauri wa daktari. Na vile vile ndo maana nimekwambia maliza kunywa juisi ya tende hiyo na maziwa ili tufanye kazi, kwa maana tuna kazi kubwa mbele yetu ambayo ya kuhakikisha tunaifanya kwa ushirikiano mkubwa. Mume wangu, mbona kimya sasa unijibu?
Ah, nilikuwa nakusikiliza kwa sababu umeniambia nisikudakie maneno mpaka utakapoweka nukta ndo mimi nitaongea.
Jamani, kwa umenisusia naongea mwenyewe.
Haya, kwa hiyo sawa. Hiyo ni kazi gani na umekutwa na nini?
Tuna kazi ya kuongeza viungo.
Viungo? Viungo vya nini?
Ni kwamba umeniambia sasa hivi unafanya mapenzi ya siri ili mke wako asije akajua ikawa tatizo, ila siku nitakapokuzalia ndipo utanitambulisha rasmi. Kwa hiyo nadhani uanze kuweka mikakati mapema, kwa maana hapa ninavyoongea mimi ni mama kijacho, yani tumboni nina damu yako.
We, Zaituni, subiri kwanza. Unajua katika vitu ambavyo mimi sivipendi ni utani ambao umebeba vitu vya maana. Yaani ni bora unitanie utani wowote, lakini sio utani ambavyo, yani utani ambao umebeba vitu very sensitive. Unajua mimi sipendi hiyo tabia.
Kuna kuruhusu kunitania, lakini sio katika staili kama hiyo. Hebu twende vizuri. Umekutwa na nini? Kwa hiyo uniamini? Basi twende hospitali, maana unaonekana kama vile huniamini, kama sijui mimi nakudanganya sijui nini. Unasema kweli? Huo ulikuwa ni upande wa Bwana Samuel pamoja na Zaituni, walikuwa wanaongea. Lakini upande wa pili ambapo Mama Jason au mke wa mzee Samuel alikuwa yuko nyumbani. Ghafla simu yake ilikuwa imeita akiwa bado yuko na kijana wake. Simu ile alipopokea ilikuwa ni simu kutoka shuleni, kwa maana alikuwa na kesi. Kuna mtoto ambaye alimpiga akapelekea kumtegua. Mtoto yule alikuwa yuko hospitali, na Mama Samuel au Mama Jason, yani mke wa mzee Samuel, alikuwa ameitwa kwenda kule hospitali ili akapate kumuona yule mtoto ambaye alikuwa amemjeruhi. Alijiandaa haraka haraka na kumwaga mwanae. Safari ikaanza ya kuelekea hospitali ili kwenda kumuona yule ambaye alikuwa amempiga na kumpelekea kuteguka. Upande wa pili na Bwana Samuel kuna Zaituni nao walikuwa wamekubaliana kwa ajili ya kwenda hospitali. Nia ni kwamba Bwana Samuel alikuwa anataka athibitishe kama kweli Zaituni ni mjamzito. Walijiandaa haraka haraka, moja kwa moja wakawa wanaelekea hospitali kwa ajili ya kupima ujauzito. Lakini hospitali walikuwa wanaenda ndio hospitali ile ile alikuwa ameenda mke wa Bwana Samuel, yani Mama Jason. Ni baada ya kumpiga mwanafunzi na kumtegua mkono. Mama Jason alifika hospitali na kumfanyia haraka haraka yule mtoto atibiwe, lakini kwa wakati huo Zaituni na mumewe walikuwa njiani kuja hospitali kule kule. Mtoto alipata matibabu kisha akaambiwa apumzike, ila mkono wake ukae sawa kidogo, kisha ndio apate ruhusa ya kurudishwa nyumbani. Muda ule ile Zaituni alikuwa tayari amefika pale hospitali, lakini walikuwa vitengo tofauti, yani sehemu ya kupata huduma zilikuwa tofauti. Mama Jason alikuwa kwa wagonjwa waliovunjika, lakini Zaituni alikuwa kwa mama wajawazito. Hapo tumaini la kukutana likawa limetoweka tena, kwani ilikuwa ni ngumu kukutana hawa watu wawili, lakini yote yalifanyika, hakuna aliyetambua kwa mwenzake yuko pale. Muda mchache ulipita, Mama Jason alikuwa anamsubiri mtoto yule ili apewe ruhusa ili amrudishe nyumbani kwao. Wakati ule ule simu yake kiganjani ikaita. Alipokea hapo hapo bila kungoja lolote lile. Halo, shosti mama, vipi? Mwenzangu, leo nimekamatika, niko hapa hospitali, kuna mtoto nimemtegua mkono kidogo tu, sasa ndo namsubiri hapa ili nimrudishe nyumbani kwao. Shoga yangu acha tu. Mama Jason alizungumza kisha alimsikiliza yule mwenzake alikuwa amempigia azungumze kwa wakati ule. Baada ya kuongea aliyomsibu kumpiga mtoto, kilichofuata ni Mama Jason kuwa kwenye hali tofauti kidogo, kwani aliondoka mbio kuelekea mahali wajawazito na wakina mama wanaojifungua walipokuwa wanapatikana. Mama Jason alikuwa na haraka kuelekea huko, na wakati wa Zaituni na mumewe walikuwa ndani wakisubiri majibu. Mama Jason alipofika karibu alimpigia tena yule aliyempigia mwanzo, kisha alimwambia amekaribia kufika na muda mchache atafika alipokuwa ametarajia kufika. Hospitali ilikuwa kubwa na watu walikuwa wengi mno. Zaituni na mume wake walipata majibu, kisha wakatoka nje ya hospitali na kwenda kupanda gari lao lililokuwa wamepaki nje ya hospitali. Wakati huo Mama Jason akafika alipoambiwa afike, lakini alipofika tu akaambiwa muda umeisha na aliyemuita alikuwa anataka kuondoka. Alimfuata rafiki yake ambaye alikuwa amejifungua mtoto, kwa alimuita pale ili amuone mtoto, na wao walikuwa sio kukaa pale tena, kwani walihitaji kuondoka siku ile ile kuelekea nje ya mkoa. Ndio maana aliharakishwa kwenda kwa spidi sana, lakini matokeo yake ilikuwa ni sifuri bila kumshuhudia mtoto kwa ufasaha zaidi wa rafiki yake, kwa maana rafiki yake alikuwa anawahi mabasi ya mchana kwenda nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Hakufanikiwa kuona hata mtoto ambaye rafiki yake alikuwa amemuitia kwenda kumuona, na Zaituni na mumeo walikuwa tayari wameondoka pale hospitali. Mama Samuel ndio alikuwa ameshindwa kuijua hiyo siri ambayo ilikuwa imejificha, kwa maana yeye alikuwa ameenda pale kwa maana rafiki yake alikuwa amempigia simu ambaye amejifungua, ni aende akamuone mtoto wake. Sijui siku akija kufahamu itakuwaje, kwani yeye anachojua Zaituni hayupo tena kwenye maisha yake. Zaituni na Bwana Samuel walifurahi sana kupata taarifa kwamba wanatarajia kupata mtoto na afya ya mama inaendelea vizuri. Miezi michache ijayo basi ataweza kuwa mama, yani kumleta mtoto duniani.
Azingatie tu sheria na taratibu zote ili aje kumzaa mtoto huyo salama salmini kabisa. Yote yalipita na mama Jason alimrudisha yule mtoto kwao. Alienda kujieleza kwa wazazi wa mtoto yule, kisha walimuelewa vizuri tu, kwani walijua nini maana ya ubinadamu. Siku moja Bwana Samuel ilikuwa ni zamu yake kulala kwa mke wake mkubwa. Zaituni alipaswa kulala peke yake kwa wakati huo. Aliona tabu sana kufanya hivyo, kwani asingeweza na aliogopa pia. Alichukua simu yake mkononi kisha akafungua data na kuingia Facebook. Huku alimkuta msanii maarufu sana akiposti picha za utupu. Kitendo ambacho na yeye alifikiria kama angefanya vile basi angepata fedha nyingi, licha ya zile alizokuwa akizipata kwa ule wakati kutoka kwa mume wa siri. Ghafla ujumbe wa WhatsApp ukafika. Lilikuwa ni group la mahusiano ambapo huposti vitu vya wakubwa tu na kujadili masuala kadhaa kuhusu mapenzi na wapenzi wenyewe. Alifungua grupu hilo na kukuta jumbe na video za ngono zilizokuwa nyingi kupita kiasi. Alizidownload kisha alizitazama kwa ufasaha. Hamu ikampanda mno, akajaribu kujizuia ile ikashindikana. Alifikiria namna ya kufanya kwa wakati ule. Bwana Samuel naye siku hilo alikuwa na hamu ya kufanya mapenzi, lakini hamu kwa mkewe mkubwa ilikuwa imepotea kabisa. Akapiga hesabu namna ya kumdanganya mkewe ili aende kwa mwanamke machachari kitandani, fundi wa mambo ya wakubwa, japo mwenyewe alikuwa ni mtoto. Zaituni naye alikuwa akifikiria sana mtu akuja kumsugua kitumbua chake kilichowiva kwa mafuta na kufanya king'are saa zote. Alipokumbuka kitu, alishika tena simu yake na kupiga simu kwa alikuwa amemkusudia kumpigia. Muda mchache tu simu yake ikapokelewa, kisha mzungumzaji alizungumza alichohitaji kumwambia. Aliyepigiwa simu alikubaliana na aliyoambiwa, akaahidi ndani ya nusu saa atakuwa amefika pale alipokuwa amehitajika kwenda, yani kule kwa Zaituni. Wakati huo Bwana Samuel alifikiri kumdanganya mkewe ili atoke akapiga mzigo kwa mke mdogo. Alishindwa namna kumdanganya, lakini alimwona mkewe alikuwa amelala. Aliamua uamuzi wa kuondoka pasipo kumwamsha, sawa na kutoroka. Lakini Zaituni naye alikuwa amemuita kijana mwingine aende nyumbani kwake, kwani alihitaji kusuguliwa na alikuwa na hamu ya kutosha kabisa, yani asingeweza kulala vile vile. Bwana Samuel akiwa anajipanga vizuri namna ya kutoka, huku nyuma Zaituni naye alikuwa amevaa mavazi ya kumtega ili yule ambaye atafika, ambaye alikuwa amempigia simu, basi asipate shida sana, afike tu na kazi ianze. Zilipita dakika 30. Zaituni alikuwa yuko sebleni kwa hamu kubwa akiwa amevaa mtandio tu na ndani hakuwa amevaa chochote, yani umbile lake lilikuwa linajichora vizuri tu. Akiwa pale huku ameshikilia glasi yake ya juisi huku anaangalia TV. Ghafla alisikia mlango unagongwa. Moja kwa moja aliangalia saa, akajua huyu atakuwa ni yule ambaye alikuwa amemkusudia kufika. Aliamka akajiweka kanga vizuri, aliipandisha tena juu ili izidi kuwa fupi na kumpa nafasi ya kuonyesha maungo yake vizuri kwa yule ambaye anamtaka ayaone aweze kuyashuhudia. Baada ya kuhakikisha ameweka kila kitu sawa, alitoka kwa kujivuta. Alifika mpaka mlangoni na kufungua mlango. Wow, sikujua kama ungekuja. Nimekumisi. Kiukweli na mimi nimetoroka, huwezi amini. Yaani nilivyoona simu yako sikutegemea kabisa kama ningeweza yani kuipokea simu yako, kwa maana toka tupotezane ni muda sana, na sikutegemea kabisa kama ipo siku ungenikumbuka, kwa maana nilijaribu sana kujitahidi kujua hata wapi ulipo, haikuwa rahisi, lakini nashukuru, nimeamini kweli unanipenda. Basi tusiongelee hapo mlangoni, njoo ndani tukae, alafu unajua nimekuitia nini eh? Huna haja kuniambia, kwa maana hata usingeniita kama mimi ningekuwa najua namba yako, mimi ningekuwa wewe kukwambia kwamba nakuhitaji, alafu niambie wapi nifike. Karibu basi. Asante, nimeshakaribia. Sasa ngoja kwanza nikuletee juice ili kuboost misuli yako. Si unajua mimi nataka unifanye hasa. Yaani ni muda mrefu kiukweli, nimekukumbuka mno, nimekukumbuka kupita kiasi. Usijali. Zaituni aliamka na kwenda kuchukua glasi ya juice baada ya pale kumtengea mezani yule ambaye alikuwa amemkusudia. Baada ya fundo la kwanza na la pili, stori za hapa na pale ziliendelea. Niambie unajisikiaje leo kuniona? Siwezi kuelezea. Unajua Zaituni, ni muda mrefu sana umepita na nilijaribu kudadisi mno wapi ulipo. Mbaya zaidi, sikuwa tena uhakika kwamba naweza nikakupata.
Yaani ngoja nikwambie tu Jos, kiukweli nilikupenda mno na wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza, kumbuka, siwezi kukusahau, siwezi kabisa hata iweje. Na ndio maana pale nilipokuwa tu na kufikiria, basi nilikuwa siku zote nasema siku moja nitakuja kukutafuta, na Mungu bariki ile namba ambayo ulinipa siku ile wakati unaondoka, kama unakumbuka, kile kikaratasi nilikitunza na namba yako ya simu ipo kichwani kabisa, maana hata kikaratasi kikitokea kikipotea, basi sio sababu ya mimi kukukosa.
Zaituni, unanifanya nijione mwanaume wa pekee na mwenye bahati. Unajua kiukweli tuache masiara. Zaituni, nataka nikuoe kabisa. Mama ameniambia muondoka nyumbani kwa sababu ya tabia mbaya. Sitaki kujua hizo tabia mbaya ni zipi. Ninachojua mimi ni kwamba Zaituni, wewe ni mke wangu na mimi ni mume wako. Tabia mbaya tutarekebishana tu, kwa maana hata mimi na tabia zangu mbaya. Kikubwa ni kuvumiliana na kila mmoja kumrekebisha mwenzake na kuwa tayari kurekebika pale ambapo mwenzako anakurekebisha.
Jos, una uhakika?
Nataka nikuoe kabisa. Alafu Zaituni, hebu usinifiche. Hapa ni kwa nani?
Kwa babangu mkubwa.
Ah, okay. Hukuwahi kuniambia kama una ndugu lakini.
Ni kweli na mimi hata sikuwa najua kama na ndugu, kwa sababu mamako aliponifukuza pale nyumbani nilirudi kijijini. Nikakaa kama wiki, ba mkubwa akawa amekuja, ndio ikawa kama bahati yangu. Nikamwelezea hali ilivyo, akanambia basi nije kwake nikae, kwa sababu yeye ni mtu wa kusafiri sana, niwe kama vile namwangalizia nyumba na ananilipa tu hela kama ambavyo angeweza kumweka mtu mwingine. Kwa hiyo ile hela isiende mbali, ameamua hela irudi kwenye familia, kwa maana anajua mimi ni mtoto wa kike na nina mahitaji yangu, ndio maana.
Wow, vizuri, babako mkubwa ana moyo mzuri sana.
Basi tuache maongezi. Unajua mwenzako hapa panawasha.
Wapi?
Huku.
Wapi?
Bana, kwani upaoni? Hapa. Zaituni alianza ukorofi wake na Jos wala hakuremba, walianza pale pale kutekenyana na michezo ya kutomasana hapa na pale. Wakiwa katikati ya utamu, maandalizi ya mipamba moto, walishtushwa na sauti mtu akiwa anagonga mlango. Zaituni alishtuka akiwa bado anajiweka sawa. Jos naye ilibidi amuulize,
vipi, unategemea mgeni?
Wala. Wakiwa bado wako pale sebuleni wanajiuliza, aliyekuwa anagonga akazungumza.
Zaituni, mke wangu, ina maana umelala? Mbona nasikia minong'ono hapo sebuleni? Njoo basi unifungulie. Usikute umeacha TV on, movie zinaendelea, alafu umelala.
Sauti ile iligonga kwenye masikio ya Zaituni na moja kwa moja ikapenya kwenye masikio ya Jos, lakini Jos hakuzingatia. Alichojua duniani watu wanaweza wakawa wanafanana tu hata kwa sauti. Zaituni alishtuka na moja kwa moja akamsogelea Jos na kumziba mdomo, kisha alimnong'oneza, ba mkubwa amekuja, naomba nikakufiche store na kuomba. Jos hakuwa na namna, ilibidi akubali tu. Purukushani za kwenda kumficha ndo zilichukua hatamu. Najua umeshangaa, hata mimi nimeshangaa vile vile. Baba na mwana wanakula sehemu moja, ila baba hajui kama mwana anakula pale na mwana hajui kama baba anakula pale. Zaituni sijui kama anajua kama huyu ni mtu na babake, mimi sijui. Kwa kupata majibu ya maswali yetu, tukutane kwenye sehemu inayofuata simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Zaituni. Kikubwa tu, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, usichelewe. Subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa pale tu simulizi zinapotoka. Na kwa wewe ambaye tayari umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi kizuri kula na ndugu yako, alika na marafiki zako, marafiki zake walike marafiki zao, ili basi wote tufurahie simulizi tamu zenye kusisimua. Mimi naitwa Karen Steve. Tukutane wakati mwingine tena. Bye.